E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, zile apartment zetu za Kinyerezi nadhani nimekuwa nikiposti kila hatua ambayo tunafika, na kwa sasa hivi tumefika hatua nzuri kwenye hii hapa, wadau wangu, kwa sasa hivi na nimefika kwenye hatua ya kufanya finishing za tiles kama ambavyo nilivyoahidi. Tushafanya kila kitu, tumeshafanya installation ya gypsum juu, tumeshafanya installation ya milango, umeona bwana, hiyo ya nje ambayo ni milango ya chuma, milango mizuri sana. Tumeshafanya setup yetu ya ngazi hizi za uvungu, baadaye tunawaka taa hizi mbao zinatoka, nadhani kesho tutatoa. Umeona bwana, tumeshafanya finishing ya grill kwa maana ya kupaka rangi, tumeweka rangi ya grey. Umeona tu kwa sasa hivi kitu ambacho naweza kusema kimebakia ama kimesalia ni swala zima la kwenye hii, tukiachana na ile, kwenye swala zima la finishing zile naweza kusema sasa ndo za kuchukua pesa, na tumeanza kuweka tiles upande huu, na tiles zetu ambazo tumeweka ni design hii hapa. Hii ni tiles moja ya kishua sana, umeiona hii. Hii ni tiles ambayo ni nzuri, lakini hizi nimechukua za aina mbili, za design mbili. Kuna hii ambayo yenyewe ni ya kuteleza, alafu kwa hapa kwenye hizi ngazi na barazani, kwenye hizi baraza zote mbili nitaweka kavu yake. Yaani hii ina kavu yake, kwa sababu hii ya kuteleza itakaa ndani, lakini hii kavu itakaa nje kwa sababu ya isije, kwa sababu kitaalamu nje hauwezi kuweka tiles ya kuteleza, inabidi uweke tiles kavu, kwa sababu lolote linaweza likatokea, na mvua inaweza ikanyesha maji na nini, mtu akapata maafa. Kwa hiyo tunashauri tiles za kuteleza zikae ndani, alafu tiles za kavu zikae nje. Na kwenye swala zima la tiles za nje ambazo ni kavu, nimeweka tiles za 60 kwa 60 ambazo nimechagua tiles hii hapa. Hii ndio tiles ambayo ninaitumia kwenye zile ngazi ambayo inafanania na ile tu, sema hii ni kavu yake. Kwa hii ndio ambayo tutaweka pia na chooni kwa sababu pia ya kuprotect mtu asije akateleza. Hii ni kavu. Kwa hiyo tunashauri wadau wangu kwamba chooni na sehemu za nje tiles ambayo utakayotumia iwe tiles kavu, tiles ambayo haitelezi. Umeona bwana eh? Lakini tiles za kuteleza unaweza ukaweka vyumbani, unaweza ukaweka sitting room, lakini pia inategemea kwa watu wazima. Kama nyumba ina watu wazima, chumba analala mtu mzima, pia unaweza ukamwekea kavu, kwa sababu hawa wenzetu kidogo wanakuwa umri ushaenda. Kwa hiyo ukimwekea tiles ya kuteleza kama hivi inaweza ikamsababishia maafa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefikia kwenye stage ya tiles, na tiles kama hivyo zinawekwa. Kwenye swala zima la gypsum nadhani nilieleza kwamba tumeshapita, tumeshanyosha koplo. Nilisema tunanyosha koplo kwa ajili ya kuja kufanya installation ya milango. Umeona bwana eh? Aha, tiles ya jikoni huko nadhani mnaona tushaanza kuweka lafu floor hiyo. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Na kwa wadau wanaonifuatilia leo, naomba nianzie nje kwamba hizi ni nyumba za apartment ambazo zina chumba kimoja cha kulala, sitting room, jiko na choo. Kwa kuanzia hapa ni sehemu ya sitting room. Hii ni sehemu ya sitting room. Ramani nzuri sana kwa wewe mdau ambao unatamani kujenga nyumba za biashara, hii iko poa sana. Hii ni sitting room, alafu hapa kuna jiko, hili hapa ni jiko, alafu hapa kuna chumba single, alafu hiki hapa ndio choo chake. Umeona bwana eh? Na hii ya upande wa pili nayo alikadhalika na yenyewe nayo ipo hivyo hivyo, ni the same tu na hii. Hii nayo ipo hivyo hivyo. Umeona bwana? Hii nayo ipo hivyo hivyo, ni the same tu na hii, ambapo hapa kuna sitting room, ili hapa ni jiko, alafu huku kuna chumba, hapa kuna choo. Umeona bwana? Hizi ziko nne. Hizi mbili ndio tupo kwenye stage ya finishing kwa sasa hivi, na mbili hizi huku tupo kwenye finishing ya nadhani phase ya kwanza, sababu tumeshaanza mfumo wa maji ambao ni plumbing pamoja na mfumo wa umeme kwa phase zote za kwanza. Kwa hiyo na yenyewe ina ngazi. Tofauti wa kule na huku ni kwamba hii ngazi yake anajitegemea, anapita mwenyewe. Kwa hiyo na kwenyewe nako, hii ni sehemu ya sitting room, hilo hapo ni jiko, na hapa kuna chumba, alafu kwa huku kuna public toilet. Na kote mifumo ya plumbing tayari, mfumo wa umeme tayari. Kwa sasa hivi tunadili na zoezi la rough floor. Umeona bwana eh? Hii tunadili na zoezi la rough floor ili tuweze kumwaga zege letu na tuweze kuendelea na zoezi la kufanya maplasta manini.
Umeona bwana eh? Na halikadhalika nyingine ni hii huku ambayo na yenyewe ina sitting room hapa, halafu ina jiko, ina choo kile kule, halafu ina chumba hiki hapa. Kwa hiyo ziko nne kwenye fensi moja. Kwa hiyo wewe mwekezaji ambaye unatamani kufanya ujenzi wa nyumba za biashara, ramani hiyo hapo, unaweza ukanicheki nikakuuzia ramani, lakini pia naweza nikaja kukujengea popote ulipo Tanzania. Umeona bwana, tunaenda stage kwa stage. Ni nyumba ambazo ukizijenga kokote pale huwezi kukosa market. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.